Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Juma LOKOLE pamoja na mtoto wa Kajala.
Yep.
Huyu ni mtu na anko wake.
Wake, anko wake wa hiari, lakini anko wa hiari sio OG.
Kwa nini?
Silijitolea tu anko, sio anko wa ukweli.
Kwa nini anko akujitolea?
Kwa kujitolea. Yani siku hizi mama swala tu ni hiari tu, naamua kwamba mimi nataka niwe ndugu wa Diamond, maana ni ndugu yangu wa hiari.
Kwa hiyo hapo hivyo unaweza kusema bwana, mimi nataka niwe mdogo wake Diamond.
Unalia, kuna watu wajitokeza
Wewe na Diamond wewe ni mdogo? Okay, wewe mdogo.
Mi mdogo, unasema bla zangu. Kuna dogo mmoja kwa anaimbaga zamani nyimbo, sasa naimba Diamond si nini nini umeniacha kaka mdogo wako sina teseka baba Kuna dogo mmoja hivi aliimbaga nyimbo fulani anamlilia Diamond, sasa kama nani?
Tanzanite. Alafu ni mtu wa Kigoma pia.
Sijui, watu wakasema jamani kweli inaonekana anafanana Diamond.
Alafu alikuwa anafanana Diamond kinoma.
Akasema watu wakasema Diamond alishamkataa, mpaka kina Soudy Brown alishamfanyaga kipindi kile, wakamfanyaga ito wakasema ni ndugu yake, mimi ndugu yangu Diamond kweli. Wakasema Diamond amemkataa mdogo wake. Kumbe hamna, ni sawa tuna wengine wanajitokezaga tu yani. Unajua ukiwa tajiri wanakujaga ndugu wengi sana. Ukiwa tajiri
Ni mtoto wa mjombo wako kiza baba.
Wanakuja wengine wanakuambia mimi na babako, yani babako mimi, babako kaka na winda mbuzi. Yani maelezo hayaeleweki. Yani kwa sisi majirani kwa shangazi yake na bibi yako mkuu. Akasema haya mimi sijakuelewa bana, haya kaa hapo ule. Alafu baadaye utaondoka, utakupa nauli urudi nyumbani. Ukiwa tajiri ndo anatokea kama kwa Diamond bana, walijitokeza watu wengi sana kama Juma LOKOLE kwa Paula, kwamba ni mjomba wake wa hiari.
Okay. Bwana, Juma LOKOLE ameshangazwa sana na kitendo cha Paula kulindwa. Amecheka kinoma.
Kwa maana yake mtoto mdogo yeye analindwa ana nini? Swali la kujiuliza, Paula
Eti Paula.
Mtoto wa nani? Unajua sababu tunajua wanaolindwa ni kidogo inawezekana mtoto kiongozi. Sasa wale unajua mpaka kuna watoto wa mawaziri hawalindwi, wapo tu free, yani wanatembea fresh tu yani. Sasa watoto wa marais ndio unakuta wanapewa wenyewe ulinzi, wanalindwa. Lakini sasa Paula ni mtoto wa mwigizaji. Mamake ni Kajala. Kajala ni nani? Ni mwigizaji. Sasa kwa nini mtoto analindwa? Pesa nayo sisi tunasema kwamba pesa ndio inamruhusu yeye alindwe. Kwa sababu mimi na pesa naweza ikachukua bodyguard nikalindwa. Kwa hiyo ndio maana tunamwona hapo anauli.
Tumesema huyu amepewa walinzi na nani?
Na Rayvanny. Watu wanasema hivi.
Kwa sababu CBL ni mke wa bosi.
Kwa maana yake Rayvanny akamwambia
Wewe unacheza CEO Next Level Music.
Nataka kwenda sehemu fulani. Anaambia anapiga mabodyguard wake, nendeni mchukueni huyu hapa, hakikisheni anarudi salama. Kwa hiyo akirudi na tatizo lote likitokea nipigeni simu haraka.
Sasa hapa Juma LOKOLE akaja akaposti video hapa, alafu na kusema kwamba anko, walinzi muhimu.
Muhimu sana.
Walinzi muhimu sana.
Alafu akaanza kucheka vya hatari.
Pia hapa mwingine anasema kwamba hawa walinzi wanalinda rasta zisiibiwe kichwani au?
Nywele za Paula.
Na unaweza kukuta hata hapo labda Paula sasa hivi anatembea labda hata na pesa nyingi. Kwa hiyo anahitaji walinzi angalau asije hata kapigwa na vibaka. Kwa sababu unajua unapomilikiwa na Rayvanny kutembea zaidi ya na milioni 1 kwenye mkoba ni kitu cha kawaida.
Okay, lakini hapo labda unatembea na milioni 1 unaenda kwenye shughuli fulani. Lakini kama unaenda tu sehemu tu yani hakuna hakuhitaji kutumia pesa, labda sio party ya rafiki yako. Milioni moja sana, milioni 1 unalindwa na kulindwa, sasa itakuwa ni
Sasa kwamba umeniwahi, nilitaka kuandika hivyo hivyo. Sasa kwamba wanalinda twende kilioni da. Umeingia sasa kwamba tumia akili, wacha kuwaza mambo ya kipumbavu. Mwingine sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema umenichekesha sana we kiumbe wa kweli. Alafu siku hizi hata wewe ukitaka mabodyguard ni rahisi tu, unampa buku 10 na lunch na dinner basi.
Anakuwa kwako.
Kwa.
Siku nzima. Of course ndio hivyo maisha yetu sisi wabongo tunajijua. Kwa hiyo ukivunga kukataa ndo changamoto inaanzia hapo.
Mwingine sasa kwamba walai kama mimi ndio bodyguard eti na mbaka walio jela ni watu kama mimi. Kwamba kwa jinsi alivyo mzuri.
Kama hapo ndo bodyguard kakabidhiwa.
Na ndio maana ujaa wewe.
Ndio maana uwezo ukawa kwanza na mipango ya ajabu ajabu uwezo kufanikiwa kuwa mlinzi sehemu yoyote. Maana ukabidhiwa ulinzi sehemu yoyote maana yake utakuwa na roho hiyo hiyo.
Kweli.
Hata kama ni mlinzi wa vibanda.
Sasa kwamba wakati huo lengo langu lilishatimia hata kama nikiwekwa jela. Anasema na mabangu huo kwamba na mabangu sahau nani
Na ubaunsa huo.
Sijui, okay.
Naona maandika andika kidogo matusi. Huyu hasa kwamba da, huyo mtoto bwana ni punguani kweli kweli. Yaani wanapewa ulinzi wa nini sasa? Mnazidi kumrusha akili tu. Angesoma kwanza. Haya mambo yote yapo, hayaishi. Na yule mama yake hamna kitu. Ukubwa wa umbo kichwani zilo.
Kwa mtoto angemwacha kwanza akasoma. Lakini hatujui ni nini na nili Paula kwa nini mpaka kalindwa? Hatujui, huenda kuna sababu ya msingi ambayo imesababishwa mpaka akiwa ulinzi vile. Huenda pia kuna vitu ambavyo anatishiwa, labda kuna watu wanamtishia. Sasa unajua mtu kama unatishiwa kidogo lazima uwe na tahadhari na maisha yako. Unatamani kwenda kwenye event fulani lakini bado kuna vitisho ambavyo umetishiwa. Sasa ili kuweka mambo sawa lazima upewe mlinzi wa kukusimamia.
Kwa hiyo wanasema labda itakuwa ametishiwa.
Yeah, yani na guess kwamba huenda kuna sababu ya msingi ya kupewa ulinzi, kwa sababu mara nyingi mbona tulikuwa tunamuona tu anaenda tu sehemu tofauti tofauti akiwa peke yake. Lakini kwa nini jana anaonekana yuko kwenye event fulani afu na walinzi wa kutosha, sio mmoja?
Kwa sababu ni rasmi mke wa Rayvanny.
Kwani zamani Rayvanny toka zamani si walikuwa kwenye mahusiano?
Alikuwa hajatambulika.
Lakini kwani hapo unajuaje kama ni Rayvanny kampa walinzi?
Walinzi hao ni wa Rayvanny, watu wanasema.
Okay, ukajua ushawaona. Kumbe watu wanasema kwa maana yake kuna sababu nyingine. Kuna sababu nyingine huenda.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba huyo anko kani broko, mbona simuoni? Huyu mwingine anasema kwamba mwanafunzi amepewa mabodyguard jamani. Huyu hapa mwingine anasema kwamba ai, ni kama ameanza kupewa suitcase ya ATM. Huyu mwingine anasema kwamba washikaji zangu we, tafuteni hela ise. Alafu akacheka kwamba washikaji zangu we, tafuteni hela ise.
Pambana.
MC Mboneke huyo bwana.
Kwa sababu unaona hadi mtoto mdogo hivi analindwa kwa sababu ya pesa hiyo.
Huyu hapa anasema kwamba da, huyo mtoto kani broko bwana, sijui nimemfanya nini. Watu wanapigwa broko sana.
Unakuta bana anapita kwenye comment imekuwa tunatukana sana, ndio maana kwa yake anasema huyu ngoja nimwangalie kama kwangu yupo, nimpige pini, nimblock kabisa toke hewani.
Huyo amesema kwamba nimecheka na kinavyonyoosha midomo ndo sikipendi zaidi.
Chuki hizo zitawaua. Mwacheni mtoto watu aenjoy bana maisha. Aenjoy.
Sasa kwamba kama umpendi umelazimishwa kuangalia, pita huko.
Fumba macho. Ipite post hiyo, usiangalie kabisa. Kwa tu ni Paula, hata usifungue.
Umeingia saa kwamba atakushinda, hata wengine walianza kama yeye. Kwa saa kwamba mtoto anakuja kujuta huyo, amuulize mama yake mdogo Wema Sepetu.
Anajutaje wakati yupo kwa Rayvanny?
Kwa nini watu Kwa nini watu wanasema sijui nini mama yake mdogo Wema Sepetu sijui nini nini?
Mikono salama. Wema sina inaonekana naye alianza mapema sana kama huyu. Kwa sababu toka umisi, wanavyodai umisi miaka 10 na ngapi hiyo, afu akaja mambo yakaga ndo hivi. Akaendelea kuongelea akawa ni star mapema sana. Sasa mimi hapa ndio maana nasema kwamba na utakujua kama mamako mdogo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.